السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله تعالى ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. أما بعد، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ndugu zangu katika iman, ikiwa tafuatilia na ni wafuatilizaji wazuri mpaka kufikia sasa, tumemwona Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na ile hali ambayo kwamba yuko ndani yake, amewafikishia da'wa Makuraish, akawaambia acheni kuabudu masanamu, mumwabudu Allah peke yake. Wakaamua kumpiga vita, wakamuudhi, ikafika wakati wakamfungia kwenye hisar, hawawezi kununua wala kuuza. Ilipofika mwaka wa 10 baada ya kutumwa kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakatolewa katika hisar. Bado Makuraish wanamwandama Rasulullah, wanataka kumuudhi, wanataka kumuumiza. Kuna nguzo mbili ambazo kwamba zilikuwa zikimsimamia au zikimpatia himma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Khadija ambaye ni mke wake na Abu Talib ambaye ni ammi yake. Wote wawili katika mwaka huu wa 10 wakaiaga dunia. Sasa Quraish wakapata njia mpya au nguvu zaidi ya kumuudhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakataka kumuua Rasulullah. Yupo mbele ya Kaaba, Makuraish wamemzingira, wanampiga. Waislamu wanyonge hawawezi wakamtetea. Abu Bakar radhiyallahu anhu waje waambie, ataktuluna rajula, mwataka kumuua mtu sababu yake nini? An yaqula rabbi Allah, sababu ambayo kwamba mwataka kumuua huyu, nasema Allah ni mola wangu. Rasulullah akaamua aache Makka aende Taif, akawalingania wale, labda atapata nusra. Akifika Taif akaribishwa na mawe, kejeli, maneno machafu, akapigwa Rasulullah, mwili ukajaa damu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arudi Makka. Sasa kila ukiangalia kuanzia mwanzo, amezaliwa ni yatima, akaishi yani baada ya miaka 6 mamake afariki, miaka 8 babu yake afariki, shida. Ameanza kuita watu katika Uislamu. Rasulullah apitia dhiki, audhiwa na Makuraishi. Sasa atoka Taif yarudi Makka, zawadi ya kwanza ikamjia ilikuwa ni majini. Wakaja wakamsikia akisoma Qur'an, wakaikubali Uislamu na wakatangaziana majini wenyewe kwa wenyewe. Wakaja grupu ya majini wakakubali Uislamu. Hii ilikuwa zawadi ya kwanza Allah ampatia nusra ambayo imeanza kumfikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilipofika mwaka wa 11 baada ya kutumwa kwa Rasulullah, zawadi ya pili Allah akampatia ilikuwa ni al-Isra wal-Mi'raj. Ilikuwa ni Isra wal-Mi'raj. Fal-Isra'u, Isra ni huwa tawajjuhu an-nabi sallallahu alayhi wasallam min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa layla. Ni kule Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Alisafiri kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis usiku mmoja. Ni safari ambayo kwamba ilikuwa ikichukua Makureish miezi mitatu au zaidi. Rasulullah akasafiri usiku ule kwenda mpaka Baitul Maqdis. Wal Mi'raj ni kule kupanda Rasulullah, raising of Nabii sallallahu alaihi wasallam from Baitul Maqdis to the heaven. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akachukuliwa na Jibril wakaenda mpaka mbinguni. Sasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, hadithi imekuja fi sahihain, kuwa utitu bi nililetewa huyu mnyama, jina lake aitwaje? Buraq, mashallah. Huyu mnyama spidi yake ilikuwa pale jicho linapoona mwisho, ndio step moja ambayo kwamba achukue huyu mnyama mpaka amefika Baitul Maqdis. Palikuwa na sehemu ambao anbiya wote walifunga vipando vyao, Rasul akamfunga huyu Buraq pale, akaingia Baitul Maqdis akasali rakaa mbili. Riwaya nyingine nasema akasalisha anbiya wote walikuwa nyuma yake, akasalisha rakaa mbili. Kisha yeye Rasulullah asema Jibril akaja na vyombo viwili, chombo cha khamr na chombo chingine ilikuwa ya laban, maziwa. Akaambiwa Rasulullah, chagua. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akachagua maziwa. Na tukumbuke hayo yote tunayozungumza, huenda tukaja tukauliza maswali baadaye. Rasulullah akachagua maziwa. Jibril akamwambia hakika umechagua fikra. Kisha Rasulullah pamoja na Jibril wakapanda mpaka katika mbingu ya kwanza. Jibril abisha akauliza nani? Asema Jibril. Waman nani yuko pamoja na wewe? Asema Muhammad. Ametumilizwa? Ndiyo. Akafunguliwa mlango Rasulullah. Akiingia akapatana na baba yetu Adam alayhi salam, akamsalimia, akamwombea dua. Pamoja Rasulullah na Jibril wakapanda mpaka katika mbingu ya pili. Jibril akabisha, auliza nani huyu? Asema Jibril. Nani yuko pamoja na wewe? Muhammad. Ametumwa? Ndiyo. Ikafunguliwa mlango, asema nikapatana na watoto wawili wa khalati yangu Isa na Yahya. Wakamsalimia Rasulullah na wakamwombea dua na wakampatia bishara. Wakaendelea katika mbingu ya tatu, wakibisha, Jibril auliza nani? Asema Jibril. Nani kwa pamoja na wewe? Muhammad. Ametumwa? Ndiyo. Akaingia akakutana na Yusuf ibn Yaqub alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Asema Rasulullah akamwona Yusuf, mtu amepawa uzuri nusu ya uzuri wa dunia nzima, akamkaribisha na akamwombea dua. Wakaenda katika mbingu ya nne. Katika mbingu ya nne akakutana na Idris, akamkaribisha na akamwombea dua. Wakaenda katika mbingu ya tano tena, abisha uliza nani? Asema Jibril. Nani kwa pamoja na wewe? Muhammad. Ametumwa? Ndiyo. Wakakutana na Harun. Wakaenda katika mbingu ya sita, wakaambiwa vile vile alivyoambiwa katika mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Wakiingia akakutana na Musa, hivyo hivyo akamkaribisha na akamwombea dua. Wakaenda katika mbingu ya saba tena ambiwa nani huyu? Asema Jibril. Nani yuko pamoja na wewe? Asema Muhammad. Ametumwa? Ndiyo. Wakiingia wakakutana na Ibrahim alayhi salam, ameitegemea Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ni kama Kaaba ilikuwa duniani, na katika riwaya imekuja malaika 70,000 waingia kila siku na wakitoka hawarejei tena. Kutoka hapo wakaenda mpaka Sidratul Muntaha. Rasulullah asema ni mti ukitizama majani yake, yani jani moja kwa kubwa kama sikio la ndovu. Alafu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka kwa arsh, akaenda mpaka akakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, akapawa sala 50. Akashuka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akishuka mbingu ya saba, mbingu ya sita, kutana na Musa. Musa alayhi salam amuuliza, nini umepawa na Mola wako? Asema Allah amenipatia zawadi sala 50. Musa alayhi salam asema rudi kwa Allah, muombe takhfif, kwa sababu itakuwa ngumu kwa umma wako. Hakika mimi nilisumbuliwa na umma wako. Rasulullah akarudi mpaka kwa Allah, mwambie Allah takhfif, umma wangu hawataweza. Akapunguziwa sala 5, sasa zimekuwa sala 45. Akashuka mpaka kwa Musa. Musa amuuliza, umepawa nini na Mola wako? Sala 45. Rudi kwa Allah. Ikawa Musa, Nabii sallallahu alaihi wasallam aenda kwa Allah, arudi kwa Musa, aenda, sala za punguza 5 5 5 mpaka zikafika 5 peke yake. Allah akamwambia hizi sala 5 yule atakayezisali atapata thawabu ya sala 50. Kila sala ina thawabu 10, yani itakuwa ni thawabu ya sala 10. Rasulullah akirudi kwa Musa alayhi salam, Musa alayhi salam amwambia rudi kwa Allah, umma wako watashindwa. Asema nastahi kurudi kwa Allah. Zikabaki ni swala hizi 5. Waislamu tutasawuf, baada ya dhiki zote ambazo kwamba Rasulullah apitia, achukuliwa Rasulullah mpaka mbinguni, apawa zawadi swala 5. Yani swala hizi 5 ni zawadi. Hebu tujiulize, hii swala twasali sisi kama zawadi au twasali kama ada? Wangapi ambao kwamba tukifunga sala wasikia raha, swala ikiisha watamani nini? Muda mwingine wa swala itakuja, niende nikamsujudie Mola wangu, kasali kwa furaha. Kam minna, wangapi kati yetu ambao kwamba twazisali sala kwa raha, bali labda wengi kati yetu tutatamani lini imamu atamaliza, asoma tu. Na huenda labda imamu mwenyewe kasoma qul huwallahu ahad, labda kuna mtu atamani swala itaisha lini nirudi na mimi nyumbani. Kafanya nini? Kuna Manchester na Chelsea kule. Tukaiacha swala tukaipigania mipira, musalsalat, mziki, mihadharat. Na kumbe hii sala ambayo kwamba tuikimbia ilikuwa ni zawadi kapawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah tuongoze sana. Siku ya pili Rasulullah amekaa katika Kaaba, Abu Jahl amekuja, Rasulullah akamweleza kimetokea kadha, nimetoka mimi kutoka hapa nikafika mpaka Baitul Maqdis. Abu Jahl asema da, mapya. Akaita viongozi wote, hebu msikizeni. Akasema mimi nimetoka usiku huu nimeenda mpaka Baitul Maqdis nikarudi. Watu wakashika vichwa, sema salala ya Muhammad. Mapya mengine sasa hajakutosha kusema ni mtume, sasa ukaenda mpaka Baitul Maqdis na ukarudi kwa usiku mmoja. Abu Bakar, huyu rafiki yako amekuja na uongo mpya. Asemaje? Asema ameenda mpaka Baitul Maqdis akarudi. Abu Bakar akasema hata akasema ameenda mpaka mbinguni akarudi, mimi nitamwamini. Akaitwa Siddiq kwanza siku hiyo. Sasa kunao miongoni mwa Quraysh walishafika Baitul Maqdis, wakasema tumchukue mtihani, sisi tushafika Baitul Maqdis, hebu tuambie hiyo msikiti umekaa vipi? Allah akauleta ile msikiti mbele ya Rasulullah. Rasulullah akawaelezea baban baban, akaeleza mlango baada ya mlango, msikiti uko hivi uko hivi, sehemu kadha umekaa hivi. Na wale waliofika sema kweli huyu hajawahi toka hapa na aijua hivi, basi itakuwa kweli. Subiri, umeona nini njiani? Rasulullah asema nimeona kuna msafara unarudi Makka.
Ina ngamia kadha na watafika siku fulani hapo. Sasa ile siku ambayo kwamba Rasulullah alisema huu msafara utafika, Makureishi wasubiri sasa. Na kweli ule msafara ukaingia, nikaona kweli hadha sihrun mubin, huu uchawi huu. Bado akaukanusha, bado kuwekewa wazi kote, bado akakanusha. Na tabia hii Waislamu ngapi tuko nao? Bwana fanya hivi, Rasulullah anaamrisha hivi, nipe dalili. Hampe dalili, atafuta jambo lingine. Wewe muongo wewe, mbona atumia Qur'ani sivyo? Dalili utampa aya, hadithi, lakini bado ataikanusha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawa pia katika hili ni kweli. Kisha asubuhi ya Isra wal Miraj, Jibril alayhi salam alikuja pia akamfundisha Rasulullah. Alikuja wakati wa fajr akamwonyesha hivi ndio salatu fajr inavyosaliwa na hizi ndio nyakati, yani kuanzia wakati fulani mpaka wakati fulani, huu ndio wakati wa fajr. Wakati wa dhuhuri kuanzia time fulani mpaka fulani ni wakati wa dhuhuri. Hivyo hivyo alasiri, magharibi, isha, na akamfundisha kila swala ina rakaa ngapi na yasaliwa vipi. Sasa hizi nyakati za swala pia, Waislamu, aje mmoja kati yenu katika wiki inayokuja atuambie fajr time yake yaanza time fulani. Sisemi mtu aje aniambie time ya fajr ni saa 10:45 kwa adhiniwa. Time ya fajiri yaanza hivi na yaisha wakati huu, adhuhuri hivi na waisha wakati huu mpaka isha. Sasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awaita Makuraish, wakaanza kukataa, wanamudhi zaidi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaamua aanze kuwaita makabila mengine. Aenda sokoni awaita watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wale walomtukana, walompatia raddan qabihan, maneno machafu wakamrejeshea. Kuna wale walomkubali. Msimu wa Hajj, Rasulullah aenda kila tent awaita watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yapi yalitokea makabila yapi walomkubali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Je, lipo kabila ambalo litamkubali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, litakubali kumpatia nusra? Tutaendelea kutoka hapa. Naktafi bihadha alqadar, wallahu a'la wa a'lam. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.